Kipindi cha Homa cha TVE, moja kati ya kitu ambacho iko so shocked, hata mimi am so shocked, ni kwamba Billnass ameamua kuuvunja ukimya ambao ulikuwa kwa muda mrefu sana kati ya yeye na Nandy. Rasmi kabisa amemvalisha pete ya uchumba and I'm so shocked as I'm saying. Billnass, inakuwaje?
Poa,
Kwanza hongera sana, I can see tears zinataka kutoka.
nashukuru.
Hongera sana. Ilikuwa surprise kwake pia. Uliipanga kwa muda gani?
Niliipanga kwa kipindi kama cha wiki. Kusema kweli nilipanga kama kipindi cha wiki kwa sababu nilipanga kufanya hilo zoezi siku ya kesho kwenye birthday yangu. Nilitaka kumsurprise kwa kitu kama hiko, lakini kaona nawezaje kuifanya. So wakati nafanya hiyo arrangement nikagundua ana kitu cha namna hii anafanya. So nikajaribu kucheki na wahusika. So wakaconfirm siku 3 kabla kama linawezekana. Yeah.
Nice. Masuala ya kuandaa pete, kuambia mashikaji na nini zilikuwepo hizo?
Mtu mmoja tu ambao nilimshirikisha kwenye kwenda kutafuta pete, na mtu mwingine ambao nilimshirikisha ni Boss Majay kwa sababu ya kutaka kutumia platform yake na sehemu yake. Kwa ni yeye Majay alikuwa anajua, na mtu mwingine ni mtu ambao nilimtuma pete. Hakuna mtu mwingine aliweza kujua zaidi ya rafiki yangu mwingine ambaye ni mchafu. Nilikuwa najaribu kuongea naye, kumwambia nataka kufanya jambo hili hili, unaonaje na nini, umeona. Kwa hiyo natengenezaje mazingira ya, kulikuwa na idea nyingi, lakini hii naona ilikuwa proper zaidi.
Labda pengine sasa hivi tunaweza tukaweka usawa sasa. Mmerudiana lini? Mahusiano yenu yana muda gani?
Kusema kweli hiyo tutaizungumza siku nyingine, lakini hatuna muda mrefu sana toka tumerudiana. Yeah, kwa hiyo that's why nimeona haina haja ya kusubiri sana kwa sababu tulishawahi kuwa before, so na tumekuwa marafiki wa karibu sana, tumegundua tuna match vitu vingi. Kwangu mimi nahisi ni mwanamke sahihi sana kwangu, that's why nikaona inabidi niweze kuipeleka kwenye hatua nyingine kwa sababu pia umri unaenda, alafu vitu naona ni vile vile, kila vitu ni vile vile, so yeah.
Wazazi pengine wanafahamu hili lililotokea leo.
Hapana, hapana, hakuna pande yote, upande wangu wala upande wa mwanamke hakuna mzazi ambao anafahamu. Though kwa mara ya kwanza nilitaka nifanye niwashirikishe upande wangu, lakini nikaona nianze na hivi, lakini hatua inayofuata ni hivyo ya namna naweza kuenda kwao na kumpeleka kwetu, kumtambulisha, vitu vyote hivyo lazima vifuate.
Nzuri sana. Billnass, watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Ulikuwa ukipreach sana kwamba huu mwaka 2019 hautaisha bila wewe kuingia kwenye ndoa, lakini ukaisha. 2020 ndo hii hapa. Leo umemvalisha pete na ni April tu, ni dalili ya kwamba very soon inaingia kwenye ndoa. Huu mwaka unaweza usiishe pia.
Kuhusu siku gani nitafunga ndoa, hiyo ni mapema kuzungumzia, lakini kuhusu nani nitakayemuoa naamini umeshajua.
Tayari tushamjua. Yeah.
So tungeishi hapo, nahisi una kitu kizuri cha kuanza nacho.
Nice, kubwa sana. And niliona juzi umemchora tattoo, umeichora wapi?
Hiyo tutazungumza siku nyingine.
Nyingine, lakini umemchora.
Tutalijadili na kila na reason zangu. Nimekutana na comments nyingi, nimekutana na simu nyingi, lakini wakati mwingine ni vyema watu kuwa wanaheshimu maamuzi ya watu, hasa kwenye kitu kama mahusiano. Mimi mwenyewe ndo najua kwa sababu huu ni mwili wangu na najua kwa nini naweza kufanya kitu hiki na kitu kile. Watu pekee ambao wana mamlaka na mwili huu ukinitoa mimi mwenyewe, labda ni mtu kama mama yangu mzazi au baba, kwa sababu wao ndio sababu ya mimi kuwepo hapa. Lakini watu wengine kuna sababu za kuheshimiana na kuendelea kuheshimu pia maamuzi ya mtu. So siwapingi kwa mawazo au maoni yao, lakini sometimes kuna mipaka au kuna mstari ambao mtu hataki yeah.
So William, step ya hapa imemalizika. Step inayofuata ni nini?
Hatua nyingine inahisi kwa level ya wazazi kwanza, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaweza kuendelea mbele kama hatujapata baraka za wazazi wa pande zote mbili. Of course, upande wangu nimeshaanza kwa alert. Mtu kama mama ana taarifa nyingi kuhusiana na huyu binti na vitu vingine, na nimeshaanza kumpa mazoea wao kuwasiliana, umeona, na ila bado sijamtambulisha official ile kama kwa wazazi.
Na ndo binti pekee toka mimi nimezaliwa ambao amewahi kupata access hata kumfahamu mama yangu, hata kuzungumza naye. Haki ya Mungu, mimi familia yangu naikaga mbali sana hata na mambo yangu ya mahusiano, kwa sababu najua mama yangu ananipenda sana, so ananipenda sana, yani sana. Kwa hiyo sitaki kumwangusha.
Mimi nimalizie ili nikupumzishe usiku wako nisiuharibu kabisa. Mwaka huu unaweza ukaisha?
Mimi kwa hiari yangu ningekuwa naweza kuvikamilisha vitu vyote, hata Jumapili isingefika ningeweza kufunga ndoa na huyu binti, sababu sioni kitu, sioni sababu ya kusubiri. Lakini kuna vitu lazima tufuate kanuni, tufuate misingi. Kuna vitu lazima tuvifuate ili viwe vinavyotakiwa kuwa. Lakini kama ni swala la ndoa tu, mimi niko tayari hata kusema hata kesho, hata usiku huu kama kuna uwezekano namna ya kuoana.
Hata kesho. Nandy atakuwa anaitazama hii interview sasa hivi. Chochote cha kumwambia?
No, kitu kubwa ambacho tunaweza kumwambia nampenda sana. Najua kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi kwenye mahusiano, hususan yeye ni binti alafu ni msanii, bado ni mdogo. Kuna vitu vingi sana sana. So kama labda mwanzo alikuwa achukulii mahusiano haya serious, au alikuwa anajua labda Billnass hivi na vile, mimi nachukulia serious. So naamini kupitia hili anaweza kuona hatua gani tunapaswa kwenda, namna gani anapaswa kuwa kama mke wa mtu mtarajiwa. Yeah.
Kubwa sana. Bana, aliyefanya hii mission yote hii yote, mimi naomba nisamee tu, lakini mimi ndo nimeambiwa wewe ndo umefanya kila kitu. Wewe ndo umefanya kila kitu.
Hapana, hapana, hapana.
Bwana, hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante.
Umeunganisha nafsi za watu, unakaribia kuziunganisha. Hongera sana.
Shukran, shukran.
Platform ya Homa inaendelea kuwa kubwa sana. Nadhani jina la Homa wakati unalitafuta mimi nilikuwa nawaza kwa nini inaitwa Homa, lakini sasa hivi sasa naanza kuelewa kwa sababu nilikuwa natokwa na goosebumps. Mlipanga kwa muda gani na Billnass kwamba msurprise Nandy?
Hayo ni mazungumzo yao, washa plan wenyewe siku nyingi. Sema kwa bahati mbaya Nandy halikuwa ajui kama leo anafanyiwa hivyo, lakini walishakubaliana kwamba kwenye birthday yake jamaa atamuengage. Kwa hivyo tokea session ya Homa
Ikatokea hiyo.
ikawa ndo party mbili wakati mmoja, huku Homa huku engagement. So
Wakati Billnass anakuja kukuambia kwamba bwana Father Majizo, mimi nataka kumvalisha pete huyu mwanamke na ikiwezekana niingie kwenye ndoa, nini kilikuwa jibu lako?
nilimwambia kitu kizuri sana, hilo jambo la kheri. Kwa sababu wewe umeshasikia sana bwana Billnass na Nandy, Billnass na Nandy muda mrefu sana. Kwa hiyo nikasema that's ni kitu kizuri na nafikiri kwa mtu mwenye busara yote lazima akifurahia. Mimi nilifurahia. Ndio maana nikawa upande wake kuhakikisha dream yake ya kumsurprise mpenzi wake inatimia. Yeah.
Nice. Kubwa sana. Lolote la kuambia hii kapo ambayo ilikuwa inajificha sana kwa muda mrefu?
Wachukulie serious. It's a serious now, it's not a joke. Wajifunze kitu kutoka kwao. Yep.
Eti wana SamMisago, nisipomuuliza hili eti na sisi ndoa lini na dada yetu Lulu?
Very soon.
Very, very, very soon zimekuwa nyingi sana pale.
Very, very soon.
Kabisa.
Very soon.
Sawa bwana. Usiku wa Nandy umekuwa mzuri sana kwenye show ya Homa. Tunategemea kukutana na series za Homa kwa zaidi na zaidi, ama inakuwa ni episode ya hapa kwa sababu ya corona, kwa sababu watu hawaendi kwenye concerts, so umeamua kuileta concert nyumbani kwao, au itakuwa endelevu?
Hii ni endelevu. In fact, hii ni duplicate. Homa yenyewe ni pana zaidi ya hivi. Ila kwa sababu ya issue ya corona tumebidi tuikatakate kidogo tuifanye iwe kidogo, lakini corona ikiondoka inatanuka. Yaani ni pana mno, ina vitu vya mtaani na comment street, kuna bashi za Homa Uswahilini, there's so much. Ila kwa sababu ya issue ya corona tumebakisha tu studio. Kwa hiyo hii ni endelevu na inatanuka, ina series kama miaka 6 na hautochoka kabisa.
Kabisa.
Next year tuna AliKiba. Kwa hiyo
Haiwezi kuingiliana na zile za muziki munene na nyingine za shikandinga na nini?
Mziki Mnene ni product ya EFM. Homa ni product ya TVE. So
Okay. Haviingiliani kabisa.
ni kampuni mbili tofauti.
Nice. Watu walikuwa wanasema sasa hivi ilibidi uwe umekaa nyumbani umelala, lakini still you are working. Na juzi pia nilisikia moja kati ya wafanyakazi wako kwamba bosi bwana, mtu ache tufanye kazi wenyewe, lakini still I can see una spirit ya kuamua kufanya kazi mwenyewe na kuendelea kupush vijana wako. Why is that?
Ushakaa kwenye kioo?
Kabisa.
Ukifanya hivi kioo kinafanya, ukicheka.
Kinacheka.
Kwa hiyo ni kama nahitaji timu yangu ifanye kile ambacho nakifikiria, I have to be there. Lazima waone kwamba kumbe bosi anamaanisha hiki, anamaanisha hiki. Hata siku nikiamua nilale nyumbani wataenda vizuri. Alafu mimi personally napenda kazi. Yaani siifanye kwa sababu ya mahela au nini, no, I enjoy kama hivi tume, you know.
Wakati napigiwa simu mara ya kwanza kwamba bwana, this is honestly speaking from my heart, Danzo inabidi ukaonane na Majizo.
I was very shocked na nilikuwa na uoga ndani yangu, lakini ulivyokuja ukanipa tano bwana, inakuwaje bwana? I was like, mbona bosi Mnyamwezi like this? Unawezaje kuishi na wafanyakazi wako kabisa?
Ni misingi tu, kwa sababu ikifika time ya kuwa serious unakuwa serious, na kama time hiyo haihusishi serious unakuwa unalegeza kidogo, maisha yaendelee. Kwa sababu mwisho wa siku kama hutoweza kumfanya mfanyakazi wako aenjoy kufanya kazi na wewe, you will never get what you want. Hata wewe mwenyewe unaona sababu uko free kuniuliza maswali yote kwa sababu nishakulegezea, ushakuwa comfortable. Ningekupa stone face ambayo ninayo, sio kwamba sina. Yaani hata mic yako ungeweka mbali. Kwa hiyo lazima uwe na pande mbili kama shilingi jinsi ilivyo. Ukigeuza huku kuna mwenge, huku kuna kichwa cha mheshimiwa.
Tulikuwa tunaongelea homa, ukaniambia corona imefanya umeminimize idea yako. Wewe ni mfanyabiashara wa media in hene au ulikuwa umekuwa affected na hiki ambacho kinaendelea, janga hili la taifa sasa hivi?
Sana, kwa sababu kama Watanzania wana hofu, hiyo tayari ni affected, kwa sababu ni watu ambao wanasikiza redio, ni watu ambao mimi nawapa burudani, ni watu ambao nahisi wanahitaji kuishi kwa amani ili tuwape burudani. Kwa hiyo hata kama nisipokuwa affected in terms of cash, lakini niko affected kwa sababu watu wangu wana hofu na dunia pia ina hofu na watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo lazima niwe affected. Lakini kibiashara pia iko affected. Kwa vyovyote vile uchumi lazima utingishike duniani kote. Kwa hiyo kibiashara pia tuko affected, lakini mimi hiyo kibiashara siogopi kwa sababu I am sure there's one day itarudi itakaa sawa. Lakini watu ambao tunawapoteza, hiyo ndio inaniogopesha zaidi. Yeah.
Labda mimi nikuache ukapumzike leo kwa sababu ulikuwa too much busy. Anything to tell people ambao wanaipenda EFM na TVE?
Homa sio kitu cha, I mean, corona sio ugonjwa wa utani. Ni ugonjwa ambao upo kweli. Watu wachukue precautions zote, wasiache kunawa mikono mara kwa mara, wafuate maelekezo ya wizara na wasihisi kama ni utani. Watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ningependa kuambia Watanzania na watu wote wanaoangalia SamMisago, wachukue tahadhari zote. Huu ugonjwa sio wa utani, ni ukweli upo na watu wanapoteza maisha.
Labda mimi nikupe siri pia. My dream has come true. Finally, I'm honored to interview you. Nashukuru sana kwa nafasi. No lie, no lie, that's no lie.